Mambo.
Poa.
Mbona umeloa?
Poa. Kuna kitu nakifanya kwa nyumba sasa nikasikia hodi nikasema.
Oh, wow. Na kitenge hivyo?
Yeah.
Au ndio umekuwa bafuni unaoga sasa?
Eh, niko toka bafuni.
Haya, okay, unataka kunisaidia na vitabu pale?
Ila nimeroa.
Ah, haina tatizo, haina shida. Wewe ni kitu pale kwenye meza.
Okay.
Ndio, asante.
Karibu.
Mbona mtoto wa mambo? Eh, huyu ataniangusha huyu kabisa. Sawa. Haya. Corazon. Ni aje sasa?
Salama.
Ah, kama kawaida leo utasoma Kiingereza vile vile. Sasa utasoma hivyo?
No, itabidi nibadilishe.
Hapana, utasoma hivyo, haina shida. Mimi kwangu haina tatizo. Ili mradi tu nikufundishe na uelewe. Au sio?
No, kuja tena daddy, na nafsi kanipiga.
Hapana.
Acha nibadilishe tu.
Utasoma hivyo.
5 minutes.
Okay, no problem. Okay, in a minute, don't be late. Thank you. Da. Mimi mosi nakuja ingia jela huyo mtoto lakini. Afu ameloa. Nakosa vile ile nyimbo ya msanii ameloa ameloa. Kitenge kule. Mama yake na mama. Aniua huyo. Eh, let me see. Wow. Wow. Okay. Good. Corazon.
Yes, teacher.
Eh, umekaa, it's too late. Time is rushing.
Coming.
Oh, umependeza and you are so beautiful.
Asante. Thank you.
Have a seat. Okay, so today leo tutasoma sehemu za mwili. Okay, sehemu ya human body parts. Do you understand?
Sehemu za mwili. Mbona kama umesema tutajifunza vitenzi?
Ndiyo, nimeona na hizi pia unazihitaji kuzifahamu, maana zinaweza kukusaidia kwenye uzungumzaji wako Kiingereza, right?
Okay.
Great. So let's start. Human body parts. Human body part. Repeat, human body part.
Human body part.
Human body part.
Human body part.
Wow, bravo. So anyways, acha sasa tuanze. Ili unajua inaitwa kwa Kiingereza this one? Yeah, this. In English, how do you call it?
Head.
No, not heart. Head.
Head.
Head. Good. Head. You see? This is how it is written. Hii ndio maandishi yake. Right. And how do we call this in English? You don't know? That is called chin. Repeat, chin.
Chin.
Chin. This is how it is written. Chin. You see? Chin. All right. Another part it is this one. This. How do we call this? Come on, try.
No, I don't.
This one. Ears.
Ears.
Ears. Ears. Ears. Masikio.
Ears.
Masikio. Okay. And then this one, how do we call this one? Nose.
Nose.
Nose. Nose. Nose. And then how do we call this one? This.
Unaniumiza lakini.
Ah, pole, sijafanya kwa makusudi, sijakusudia. And but hii inaitwaje kwa Kiingereza? This one.
I don't know. Sijui.
Hiyo. Kuna hii ya chini na pia hii ya juu. Hii ya chini inaitwa lower lip na hii ya juu inaitwa upper lip. Zinatofautiana, lower lip and upper lip. Umeona?
No.
Lower lip ni ya chini, upper lip ni ya juu. Great. And na kuna like lower lip and the upper lip, you see? Then kuna hapa hivi, hapa. Okay, kuna left, Great. Left ni kushoto and right ni kulia. So hii ni left shoulder. Okay, bega la kushoto na right shoulder. Lakini zote mbili pamoja zinaitwa shoulders. Okay? Repeat shoulders.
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 Okay, this one. Shoe. Shoulder. Hapa ni shoe, shoulders.
Shoulders. Shoulders.
Manake mabega, right?
Mabega.
Then panabaki moja. Moja ni tubaki tusome kisha tuendelee.
Ipi tena?
Tunaanzia juu tunashuka, right? Ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe. Kuna hii hapa. Hii hapa. Inaitwa breast. Can you repeat?
Breast.
Breast ni ya wapi? Hii hapa. Alright? Okay, stand up, stand up, stand up.
Lakini samahani teacher.
Simama. Now.
Mimi hivi vitu vya kushikana shikana kama sivipendi.
Hapa sasa shida iko wapi? Mbona ni kisomo? Maana ningekuonesha kwangu kivyangu mimi ungesahau mbio. Nimeamua kutumia vifaa, kutumia sehemu zako kugusa wewe ili uweze kuwa unakumbuka, uendelee kuwa na kumbukumbu ya vitu ambavyo tumevisoma. Si vile? Anyway, simama basi. Stand up. Okay, breast. Okay. Zunguka hivi. Zunguka utazame kule. Good. Hii hapa. Natazama kule. Hii hapa hii hapa hivi inaitwa back. Rudia hemo.
Back.
Nini?
Back.
Back. Okay? Endelea unatazama kule. Keep watching over there, right? Kuna hii hapa. Hii hapa hii inaitwa back. Inaitwa buttocks. Repeat.
Butt.
Buttocks. Buttocks nini? Buttocks nini? Nyuma hapa hivi, hapa hivi. Sasa tunanirudilia hemo moja kwa moja kuanzia juu mpaka chini. Wewe ndio unagusa. Tunaona kama umeelewa, sio? Number 1.
Head.
Number 2. Chin, chin. Show me chin. Nionyeshe chin.
Mbona kama nasa.
Chin, chin. This is chin. How do you read? Tunasomaje hapa? Hii ni E, ni E. Hii ni, this is E. Tunasomaje?
Ears.
Ears. Nionyeshe ears. Show me ears.
Ear.
Umesahau? Wewe. Then kuna
Nose.
nose, lower lip.
Lip. La.
Show me lower lip. Upper lip, shoulders, and the breast. Umesahau breast. This is Matiti.
Matiti.
Breast is matiti. Okay. Inafanya kazi nini breast? Kazi ya breast ipi? Nanyonyesha mtoto. Then buttocks. Show me buttocks. Great. Congratulations. Good. Turn it wrong. Zunguka, zunguka, zunguka. Turn it wrong. Turn it wrong. Endelea. Great. Have a seat. Wewe ni mwanafunzi mzuri, unasoma mapema. You are fast learner. Wewe unaelewa mapema. Okota kalamu. So nataka tusome kinds of kisses, the way you can kiss someone. Okay? Kisha unaweza kumbusu mtu kutumia utofauti wa makisses, wa mabusu, right? We have forehead, lip kiss, ni nyingi sana, right?
Sorry, sorry teacher. Hivi vitu vina maana gani?
Vinaweza kukusaidia kwenye safari yako ya kujua lugha.
Lakini mbona wengine huwa hawafunzi hivi?
Hapa sasa unaweza kaishi unazungumza Kiingereza unajua hata ku differentiate how many kisses are there.
Acha nimuite dada.
Dadi tena wakati haya wakati tunasoma mpaka ushia tuko ndio tunasoma kisomo cha Kiingereza.
Hapana, basi najua basi gani. Kwa subiri basi kidogo.
Daddy! Daddy!
Nini tena? Teacher.
Mzee wangu, ni aje? Habari gani mzee wangu?
How are you?
Ah, fine, and you?
I agree, man.
I can see you.
Yeah, that's good.
Yeah.
There's something what I'm doing here.
Yeah, okay. Na sisi tunasoma hapa human body parts. So
Ananitia nini?
mimi nadhani kuna chochote tunakuitia, bali tu tulikuwa tunasoma human body part.
Sasa kuna tatizo gani?
Daddy, kuna vitu teacher ananifunza lakini sivielewi.
Lazima uelewe. Mimi nililipa masomo kwa sababu ya wewe tu.
Mzee wangu, huyu mtoto ni mgumu wa kuelewa. Maana kama sijamfunza mpaka nichoke, ni vigumu kwa ndio maana anakuita.
No, Daddy, sasa akinifunza mpaka nishikeshike sehemu za mwili.
Ni kweli mzee, haelewi. Nikimwambia head kichwa, inabidi nimuonyeshe head ni kichwa. Nikimwambia ears ni masikio, nose ni pua, lip ni mdomo.
Hivyo hivyo.
Yeah. Sasa ulikuwa kuelewa?
Wewe. Ndugu yangu, na sisi tulisoma.
Najua.
Lakini mfumo huyo wa kushikashika wanafunzi mara kwanza kuona. Labda kuna mtindo mwingine unaoleta ili watoto wabane masomo vizuri. Sawa?
Yeah.
Lakini ndugu yangu, kama ni hivyo, ukishika mwanamke na kushika kiume sio mamoja.
Mzee, mzee, naomba
Unataka kumwamshia hisia?
Ndio, Daddy.
unielewe. Mzee, naomba unielewe, naomba unielewe. Bila kukatia kauli.
Sawa.
Ngoja nikueleweshe.
Inatosha. Unanielewesha nini? Wewe unasoma najua. Na mimi nakulipa kama mzazi. Sawa? Nitafuta mwalimu ambaye anajua. Sawa? Kiingereza.
Ndio.
Si kwa sababu na mimi inanishinda kumfundisha.
Sasa mzee, basi nikuulize swali moja basi.
Hata na mimi Kiingereza sikijui.
Ngoja basi nikuulize swali moja mzee.
Tena nakijua sana.
Kama nakijua naruhusiwa kumshikashika.
Ngoja nikuulize. Mzee, kisomo kinaendana na mifano.
Hapana.
Sasa kama sijamuonesha mfano ataelewa aje mzee? Huyu mtoto ana kichwa kigumu cha kuelewa. Inanibidi kila nikimfundisha to eat na muonyesha kama to eat ni kuchukua kijiko na kula. Nikimwambia to wash anaelewa kama ni kunawa.
Haya, safi. Hivi wazazi mmesha kutufumbua macho sasa. Yaani mmesha
Wewe nimekushika, wewe nimekushika wapi?
Sawa. Hivi wazazi mmeshatufungua macho basi. Sawa. Haya yote umeyafanya ni sawa. Kama haya yote amefanyizika hapa, sikutarajia hicho kitu. Unasikia ndugu yangu?
Sasa mzee wangu.
Ndio maana wazazi wote wanalipia watoto nyumbani ili waje wawafundishe. Ni lazima nao wazazi wao wawe pale pale.
Ndio.
Lazima ningekuwa hapa, hayo yote angeweza kutendeka.
Sasa wewe nimekushika, nimekushika wapi?
Haya, sawa. Kama ni mifano basi mfundishe.
Subiri basi.
Alikuwa inafuata ni somo lipi?
Aina za kiss.
Na makisi tena.
Sasa mzee, sasa
Ndio.
Haya, sawa. Nipe kiti, niketi.
tunasoma Kiingereza.
Nipe kiti. Bwana. Pesa zao. Tena mfundishe na mifano. Haya, kiss.
Okay. Wewe, all right. So now let's learn English tenses. English tenses.
English kisses.
No.
Understand, my friend. English kisses.
Mwalimu na mzee wangu, mimi ni mwalimu. And I know what I do. Najua ninachokifanya. Na najua kipi ambacho mwanafunzi anahitaji. Nimeshamfundisha human body part.
Sasa zile kisi mbona unabadilisha?
Hata msomeshe tu English tenses. It's okay.
Kisses. Ingia.
All right, English kisses.
Si umepanga makisi?
Okay, English kisses. Okay, unaweza kunikumbusha nilikuwa nakwambia aje? Mzee wangu, umeona? Umeona? Kwa sababu gani sijafanya practice?
Wewe mwalimu, sawa?
Mimi
Ndugu yangu, wewe mwalimu. Sasa mimi nilikuletea mtoto ambaye haelewi kitu. Lazima wewe mueleweshe.
na lazima sasa pawe na mifano.
Mumeyasoma. Sawa?
Okay.
Lakini sio yani mechi ni huyu ili azingatie vitu vyote.
Sawa, sawa.
Sawa?
Okay. Nimesema unakumbuka hii part in English ni head.
Wewe ni kisses.
And this one nakumbuka this one is head, okay?
This is English kisses, my
This is front. Sasa hii kiss ukimbusia mtu hapa, hapa ukimbusa hapa, hii wanaita front kiss. Umeelewa? Front kiss.
front kiss. That is, you know, this is the key.
Maana mtu unambusu hapa.
Inamaanisha hivi, I will never forget you, siwezaki kukusahau maishani mwangu. You understand?
Hapo kwa Kiingereza kugumu.
Yeah.
Teacher uko sahihi.
You see? And the second kiss is lip
Lakini teacher, mbona kitu chote tunachokifanya hapo bila mfano sasa?
kiss.
Wewe ulikuwa unasema ni mifano.
Ndio.
Ah, sawa, haina shida, haina shida.
Practice, mbona practice iko wapi?
Bado tunaendelea na practice, tunaendelea na practice mzee wangu.
Haya sawa.
Usihofu, tunaendelea na practice.
Ndio.
Okay?
Hey.
Lip nimesema maana yake nini?
Mdomo.
Mdomo. Na kiss sasa ni kisi, ni busu la mdomo. Kwa mfano, tunafanya hivi, hivi, hivi. Sasa mzee wangu, nini tena baya?
Sasa we nini hivyo hivyo?
Eh, umeshakosa dadi.
Ah,
Brother, chukua vitu vyako, fungasha.
sasa mzee wangu, si wewe umeniomba nifanye.
Ona, fungasha vitabu vyako, alafu uondoke.
Basi kwa hiyo mwisho.
Ona hata unigeuzie kahaba mtoto wangu.
Dadi, huyu teacher ni malaya.
Mimi naona kazi inanishinda mzee wangu.
Ona kazi yangu inakushinda hivyo hivyo.
Sasa hivi maana yake mnanichagulia, mnaniamrisha na baadaye nitafundisha mimi.
Wewe unafundisha tabia mbaya.
Okay, sawa. Mimi nawaachia kazi na mimi niende.
Wewe toka.
Lakini sasa hamtapata mwalimu mzuri kama mimi wa kumfundisha mtoto. Huyu mtoto ni mgumu wa kuelewa mzee wangu. Hakuna kitu kumfundisha bila mfano.
Wewe mgumu kitabia.
Okay, acha mimi niende. Acha mimi niondoke lakini.
Wewe mgumu kitabia wewe.
Lakini mzee wangu, huyo mtoto huyo ni mgumu wa kuelewa. Bila mfano hawezi kuelewa chochote. Anajua mwenyewe. Niambie chini maana yake nini? Chini.
Wewe chini na kwa chini yako.
Wale
Ah, mzee wangu. Umeona? Na chini ya juu. Na tulishasoma chini, lakini asante.